Ile series yetu ama movie yetu pendwa kabisa, movie ya mapenzi, movie ambayo kila mmoja wetu anaifuatilia pakubwa sana. Zimetoka episode nyingi sana na umezipata kutoka hapa Africa TV. Bana, ni mahusiano ambayo kila mmoja wetu anatamani kujua what is happening, nini kinatokea kila siku kwenye mahusiano haya ya msanii ambaye anafanya vizuri sana na EP yake, EP ya pili ambayo inakwenda kwa majina ya Flower. Flower 2 bwana, ndo jina content ambayo kiukweli jina ambalo linamwakilisha huyu msanii ambaye hii leo nimeamua kukuletea mahusiano yake ambayo yanaendelea. Tunajua mwanamuziki huyu alikuwa yupo kwenye mahusiano ya Fayvanny pamoja na Paula. Tunajua vitu vingi sana ambavyo vilitokea, mambo mengi sana ambayo yalitokea kupitia watu hawa wa kusema kwamba Rayvanny kafanya hivi, Rayvanny kafanya vile, mambo mengi sana yametokea. Bana, ni sikio lako tunalihitaji na muda wako kupitia hapa Africa TV na uhitaji sana. Ninakuomba tu bonyeze maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako ili uendelee kuwa kwanza kupata taarifa zetu kutoka hapa Africa TV. Utakuwa mtu wa kwanza, mtu pekee ambaye utapata notification kwamba Africa TV wametoa kazi mpya. Africa TV wametoa mzigo mpya ambao ni hot sana. Taarifa zetu ni exclusive kabisa. Bwana, hii leo bwana kumezuka trending habari ambayo imekuwa gumzo sana kwenye vichwa vya habari vingi sana vya mitandao ya kijamii, hata kufikia mbali zaidi kwenye magazeti pia. Bwana, Africa TV leo tumeamua kukuletea taarifa ambayo ni kubwa sana, ina trendi ikimuhusu msanii ambaye anafanya vizuri na nyimbo yake ambayo inakwenda kwa majina ya I Miss You, na ni msanii ambaye anafanya vizuri sana na EP yake ya Flower 2. Huyu si mwingine kwenu, namtambulisha Rayvanny Vanny Boy, mzee wa Next Level Music, mzee wa Chui, mzee wa hiyo, mambo mengi sana kibao anayapata ujamaa ambaye anaitwa Rayvanny. Rayvanny bana, tunajua mahusiano yake alikuwa akitoka kimahusiano na mwanadada mwanamitindo Fayvanny pamoja na mtoto wa Kajala, yani hapa nikimzungumzia Paula. Watu wengi sana waliongea mambo mengi kuhusu Fayvanny kuachana na Rayvanny kuhamia upande wa pili wa Paula, na tumeona mapenzi pia ya Rayvanny pamoja na Paula kwa hivi sasa hayapo vizuri kama zamani. Mapenzi ambayo kwa hivi sasa hayako poa hata kidogo. Tumeona mambo mengi sana ambayo yamefanyika kupitia Rayvanny pamoja na Paula. Tumeshuhudia vitu vingi sana ambavyo vimetuthibitishia kwamba watu hawa hawako pamoja ama hawako sawa kabisa. Bwana, kitu ambacho leo hii kimekuwa trending sana kubwa kwenye mitandao ya kijamii ni kitu ambacho kimemuonyesha Rayvanny akionekana akiwa na Fayvanny kwenye gari fulani hivi, inavyosemekana bana ni safari hiyo ya kwenda Tanga kwenda kutoa mahari ili Fayvanny aolewe. Tunajua ni ngumu sana Rayvanny kuachana na Faima kutokana na kwamba walishatengeneza bondi ya mtoto yule ambaye anakwenda kwa majina ya Jaidan. Inakuwa ni ngumu sana Rayvanny ku move on, kuondoka, kumwacha Faima na mtoto wake Jaidan. Inakuwa ni ngumu sana, na tumeona picha hizo zimeenda mbali zaidi, watu kusema kwamba kwa hivi sasa Rayvanny pamoja na Faima ni rasmi kabisa wamerudiana na wako serious sana kwenye mapenzi yao haya mapya. Bana, hichi kitu hatujakitegemea ama hatukutegemea kwamba Rayvanny atafanya vitu kama hivi. Rayvanny amekuwa mgumu sana kuonyesha hisia zake kwa Fayvanny toka pale ambapo alipoamua kudate na Paula, lakini tumeona imekuwa tofauti sana kwa Faima kuonyesha hisia zake za dhati kabisa, kuendelea kumkubali sana Rayvanny, na kulikuwa kuna viashiria vyote ambavyo vilikuwa vinaweza kufanya Rayvanny kurudiana na Faima. Hilo halipingiki, tulitegemea tu ipo siku kwamba Rayvanny atarudi kwa Faima, na tumeona hizi picha ambazo kiukweli kama wewe unavyoziona hapa zinaashiria moja kwa moja kwamba watu hawa bwana wapo kwenye penzi zito, watu hawa bwana wanarudiana tena, watu hawa bwana wako pamoja. Ni kitu ambacho kila mmoja wetu anakifahamu na kila mmoja wetu alitegemea ipo siku kwamba watu hawa watarudiana, na tumeona picha hizo mbalimbali zikimuonyesha Rayvanny pamoja na Faima wakionekana wakiwa kwenye gari wana celebrate, wanakula life. Ni nadra sana, ni mara chache sana na ni muda mrefu sana tukuona picha kama hizi, lakini kupitia Africa TV bwana tumenasa picha hizi zikimuonyesha Rayvanny akiwa na Faima. Moja kwa moja tunajua kwamba watu hawa sasa ni rasmi wamerudiana tena. Bwana, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yako pendwa ya Africa TV.
TV, ni kuomba uchukue time yako kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako ili uendelee kuwa kwanza kupata taarifa zetu kutoka hapa Africa TV. Bana, big up yourself, thank for your time. Asante sana kwa kunisikiliza. Uwe na siku njema. Big up.